Mama, msiishi kwenye ndoa kwa mazoea. Unasema kwamba huyu ni wangu, ataenda wapi? Ataenda atarudi. Hapana, ndoa ni mashindano. Kila siku kuja na viungo vipya. Ndio maana ukienda kwenye sherehe kuna buffet, unaanza na juisi, unakuja hapa kuna sijui kuna nini, kuna maembe, unakuja huku mara kuna mtoi, huku kuna yogati, kuna vanila. Na wewe kwenye ndoa ndo hivyo hivyo. Sio wewe siku zote kama trafiki anasimamisha gari. Badilika. Ndio maana mnaona wanaume wengi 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 wanaruka na vitoto vya 2000. Katoto kanacheza kung fu kama kamezaliwa China.
Hakuna. Washindwe.
Sasa wewe ndugu yangu, mume akishaingia chumbani unacheza zuku, kitambaa cheupe.
Mama Karam.
Ndugu yangu, mtahangaika, utavunja nazi mpaka zipasuke, vidonda vitakuwa sugu. Ingieni kwenye ndoa, kaa kwenye ndoa, kila siku inaamka mpya. Jinsi unavyobadilisha nguo zako ndivyo hivyo hivyo mbadilishie mambo mmeo, mteke moyo. Na ndio maana ndoa nyingi sana Kisarawe tunaongoza kwa wajane, na ndoa nyingi zimevunjika. Wewe mmeo anafika nyumbani unamkumbatia, unanuka moshi wa asubuhi, unanuka vitunguu, yaani wewe unazidi harufu soko la Kariakoo. Mimi nawaambia, mimi ni mwanaume, mpendezeshe, jipende. Ikifika saa 12 umeshaoga, lazima ujue masaa mme wako anarudi saa ngapi. Kama mme anarudi saa 10, saa 9:30 umeshaoga, uko pale nyumbani, watoto wameshaenda kucheza kwa jirani. Kama ni tuisheni, kama ni kulala, waambie watoto lala. Kama wako sebuleni, wafungulie TV, mchukue baba mpeleke chumbani, mhudumie. Kaa pale unamshika, unamshikashika kichwa. Sasa wewe baba anafika unacheza na mtoto sebuleni. Baba anafika anagonga mlango, anafunguliwa na beki tatu. Anaingia tu baba, binti ameshafungua mlango. Baba shikamoo, pole na kazi. Pole ya kwanza mpatie wewe mmeo.
Amina.
Mwanaume sauti ya kwanza inayomfariji ndio inakaa akilini. Mkumbatie mmeo, mbusu. Awe mfupi kama DC ndo chaguo lako. Awe mrefu, awe mnene, awe mfupi, ndo wa kwako uliyemchagua naye. Na mimi siku zote nawaambia watu, mpende mmeo kuliko wazazi wako.
Amina.
Watu watasema hapana, ungekuwa unawapenda wazazi wako usingewaacha, ungekaa nao. Jitahidi nyumbani pale, fanya vyote, lakini hakikisha leo unamwandalia chakula kizuri, ala ashibe. Nyie mlishawahi kusikia kanda ya ziwa wana shida ya nguvu za kiume? Ukisikia mtu hana shida ya nguvu za kiume ni lishe duni. Kama umepika kuku mapaja yote mmeo wale. Ndio nakwambia mpe ala shibe. Akisha shiba akiingia chumbani mwambie mme wangu umesha shiba, kazi iliyobaki wewe nataka unile mimi kadri unavyoweza.
Amina.
Akina mama wewe, ndio mimi nawaambia, sio mmeo ametoka kazini au safari, anafika tu ndani ameshaoga, mnapanda kitandani unaanza kulalamika, yaani kichwa kinaniuma,
Oe. Ashindwe.
mgongo, nimechoka leo. Tayari umeshamaliza nguvu za kiume. Sasa atamshughulikiaje mgonjwa? Muache malalamiko mkiwa na ume zenu.
Amina.
Kichwa kinauma, kwani amesema anashika kichwa? Kichwa na hayo mambo vinahusiana nini? Mmeo hutaki kumpangia.
Kadiri anavyotaka maji mpe anywe. Tumeelewa kina mama?
Amina. Ndio.
Msishabike tu haki haki haki, siku yetu leo, oh, umepaka wanja umependeza. Hapana, haki inaendana na wajibu. Timizeni wajibu wenu.
Amina.
Nyie mkitubana ndani, hatuwezi tukapenda penda nje. Ninasema kwa niaba ya wanaume wenzangu. Hata kikoba hakina siri tena. Sasa akinini, wewe na umenichosha. Kila siku sasa muombe nani? Nani ampe sasa kama anakuchosha? Ndio maana mimi nawaambiaga wakati sisi wengine, ndio maana mimi nasifiaga sana Waislamu. Kama wewe unaumwa kichwa, mwenzi atakuwa huku anakusaidia.
Asante.
Sasa wewe kwa dini yetu tupo wamoja, hao Wakristo, basi mwachie.
Sawa.
Kwani kuna shida gani? Huduma si anatoa yeye.
Ndio.
Dereva anaendesha gari ndo anaipeleka service.
Amsusie.
Mpe, mpe. Kama unajua mume wangu anapenda asubuhi saa 11 amka, jiweke tayari. Mpe. Kama anarudi kutoka kazini, unajua akifika ndo chakula anachopenda, jiandae.
Amina.
Mpe.
Amina.
Usiku mpe.
Amina.
Ndoa itakuwa na faraja.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Nchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.